Mabibi na mabwana, kwa kipekee bila nianze na itifaki na kumtambua Profesa mtendaji mkuu wa hospitali ya Benjamin Mkapa, Profesa Abel Makubi. Lakini pia tuna bahati ndani tuko na kakaangu Mheshimiwa Revocatus Chipando, mbunge wa Kigoma mjini, viongozi mbalimbali waliojumuika, wadau wa afya, wasanii, ma CEO, watu maarufu, waigizaji, wafanyabiashara, viongozi mbalimbali. Tumeona dadangu Jokate Mwegelo pale, lakini pia tuko na kakaangu Haji Manara, diwani wa Kariakoo, na viongozi mbalimbali, wasanii na wadau. Itifaki imezingatiwa. Kwanza kabisa niwashukuru kwa kufika kujumuika nasi usiku huu wa leo, kwa sababu nafahamu wengi mna majukumu mazito ya kikazi, ya kifamilia na majukumu kadha wa kadha ya kujenga taifa, lakini tulipowaomba kualika mfike kujumuika nasi, mlikubali na kufika. Kwa sisi ni heshima kubwa na tunawashukuru sana sana, karibuni sana. Viongozi mbalimbali wamezungumza kuhusiana na 10 for Life imetokea wapi mpaka leo tuko hapa na sababu ya hapa ni kufanya nini, lakini na mimi nitaomba tu nichangie machache katika wito wetu kuwaita hapa. Safari hii licha ya miaka 10 ya hospitali ya Benjamin Mkapa, lakini kwa sisi taasisi ya Wasafi ilianzia wakati naenda katika moja ya show zangu za Retro, wakati naenda Dodoma. Mara nyingi tukiendaga tunapendaga kufanya CSR au jambo ambalo linaweza kumgusa wananchi kwa namna moja nyingine. Tukapata saa bahati ya kutembelea hospitali ya Benjamin Mkapa, tukaenda pale kama moja ya CSR. Alipofika pale, kiukweli kabisa nikastaajabu kuona namna nchi yetu tuna hospitali yenye uwezo wa namna ile. Kiukweli sikuwa na tegemea hivyo. Nilijua sisi tuna mahospitali mazuri, ila sikufikiria kama serikali yetu imewekeza kwa upana wa namna hiyo. Na hili nalizungumza kutoka katika uvungu wa moyo wangu. Nilistaajabu, ukinitazama katika video kuna staajabu, naambia tuna hichi na hichi, he? Tunaweza kufanya hivi, kupandikiza viungo hii hapa hapa Dodoma, Tunaweza kupandikiza figo, nashtuka hii hapa hapa tunapandikiza, Nilistaajabu kwa sababu kiukweli, unajua huku tukikaa mitaani tunashindwa wakati mwingine kufahamu ukubwa wa kazi ambayo rais wetu anaifanya, serikali yetu inaifanya, mpaka mtu kupata wasaa wa kufika sehemu kama hizo unagundua kama hey, kumbe na sisi Tanzania tuna kitu hichi. Kusema kweli nilistaajabu sana. Na kabla ya kwenda mbali, ningependa sana nipongeze Mheshimiwa Rais na serikali yetu kwenye sekta ya afya. Kiukweli wanafanya kazi kubwa sana. Kuna maeneo mbalimbali ambao wanafanya kazi kubwa, lakini unajua afya ndiyo maisha yetu, afya ndiyo mtaji wa kila kitu.
Vingi wanavifanya vikubwa vizuri, ila kwenye afya nilipofika, yani sijategemea hata mimi kibinadamu. Wakati tuko pale, kapata wasaa kupelekwa katika wodi moja, nikaambiwa hii wodi ya watoto ambao wana sickle cell. Wakasema hapa sisi tunawatibu na wanapona kabisa. Nikastaajabu, nikasema du, hapa hapa. Sema tunapandikiza uloto. Wakanielezea, ikanigusa sana kwenye moyo, na nitawaambia kwa nini ilinigusa. Mwaka 2010 mimi nilipoteza mtoto wa dadangu. Watu wengi wanaofahamu dadangu Esma nadhani wanamjua mwanae Taia na kuendelea. Lakini Esma alikuwa mtoto wa kwanza, alikuwa anaitwa Othman, ndio mkubwa. Tulimpoteza mwaka 2010 kwa sababu ya sickle cell. So nilipofika na kuona kama Tanzania serikali yetu imewekeza kwenye afya, kwenye namna ambayo inaweza kuokoa maisha ya Mtanzania, nilistaajabu sana. Nilitamani mtoto wa dada yangu pengine angekuwepo sasa hivi, labda naye angepata nusura akaendelea kuishi. Wakati tuko pale, wakawa wananielezea gharama za kufanya hizo huduma. Sasa naweza kuleta kwa shilingi ngapi? Nikawauliza kwanza, sasa hivi kuna demand ikoje? Yaani tunakuwa tuna wagonjwa wangapi tunapokea? Ukiangalia takwimu zinasemaje? Wasema wagonjwa 100 kwa mwaka. Na kanaambia zamani hatukuwa tunaweza kufanya kabisa, sasa hivi tumefikia kama nchi tunaweza kusaidia watoto mpaka 13 kwa mwaka. Like, wow. Wakanambia miaka miwili nyuma Mheshimiwa Rais yeye pia kuwa kama mfano alichangia kwake yeye mwenyewe kwenye bajeti ya kwake yeye mwenyewe kusaidia watoto 20, na wakaniambia watoto 20 wote wamepona. Nikastaajabu. Sasa tuna idadi ya watu 100, wagonjwa 100, tuko katika 13 kuendelea hapo. Nikauliza kwani gharama zake shilingi ngapi? Wakasema mtoto mmoja kumtibia takriban milioni 75. Kashtuka. Na wakanambia hichi kipindi chote serikali imekuwa yenyewe ikifanya kila kitu wao wenyewe. Na kama kwenye ushuhuda umeona kwenye clip hapo watu wanaelezea hawakuchangia fedha, serikali ilitoa. Nikiwa kama Mtanzania, kama kijana ambaye jambo hili limenigusa, nimekutana nalo, sasa kabidi niulize, sasa mbona kuna distance hapo, kwa nini hatufikii kwenye 100? Kanambia kwa haki na ukweli wa kwamba lazima tukubali kwamba serikali ina majukumu mengi inayofanya, kuna sehemu inaweza kufanya, lakini kuna sehemu sisi kama Watanzania pia tuna haki ya kusaidia kuchangia. Kwa sababu serikali watafanya na wataenda kwa bajeti mwaka huu, weke bajeti kina Baba Levo watatuzungumzia pale, lakini itaenda kwa hatua hatua hatua. Lakini mimi naamini kama Watanzania, kwa juhudi ambayo serikali wamezionyesha, investment ambayo wameiweka, kaona na sisi kama Watanzania kwa namna moja au nyingine, ambao ndio walengwa, ndio wenye watoto, ndio wenye ndugu, tuna haki ya kuchangia kuunga mkono juhudi ya serikali. Wakati nasikiza pale nilikuwa emotional, kamwambia nimeona kazi kubwa ambayo serikali inaifanya na matamanio ambayo kama Benjamin Mkapa wangetamani kuyafikia. Kawaambia kwamba binafsi mimi siwezi kutosha, Binafsi mimi siwezi kusema nina uwezo huo, lakini kwa bahati na nafasi ambayo amejalia Mwenyezi Mungu, mimi nina ndugu na watu na marafiki. Mimi natokea kiwanda cha entertainment, nyuma yake na kaka na ndugu wengi sana wenye kuweza kupaza sauti, hata kama si kwa kutoa fedha, lakini kupaza sauti kwa watu tofauti tofauti kuweza kuchangia. Kaambia kwangu mimi kama mtoto wa Kitanzania ambaye nimepata bahati ya kusaidiwa kupitia kazi yangu ya muziki kufika hapa, na mimi nina deni, nina haki ya mimi kuchangia kupitia nafasi niliyokuwa nayo, kupitia chombo tulichokuwa nacho, majukwaa tuliokuwa nayo kama taasisi ya Wasafi. Akasema tuna majukwaa nyuma, tuna watu wengi, tuna kina Zembwela, kina Orest, kina Manara, kina Tambwe na watu tofauti tofauti. Wao pia wana marafiki. Nakwambia kama taasisi, yani tutafarijika sana na tutakuwa more than willing kujitoa katika kuunga mkono hii kampeni. Hatuwezi kusema kama tunaweza kufanya sisi tu kutoka mfukoni, kwa kidogo chetu tutaweza kuchangia. Lakini mimi nilimwambia profesa, hii nchi ina vijana wanaofanya sanaa, ina wafanya biashara, vijana tofauti tofauti ambao wangependa kufanya hilo jambo, lakini wanatamani wapate taarifa. Wengi mimi naona wanachangia katika mambo tofauti tofauti, wengi wanashika mkono wa tofauti tofauti, wengi wanayasemea mambo tofauti tofauti. Naamini kabisa mtu kama kakaangu Mrisho Mpoto pale, jambo kama hili hawezi kuacha kulisemea. Katika kila hafla kubwa ya serikali, kakaangu Mpoto lazima awepo. Na kwangu mimi ukiniuliza, ndio mrudishaji wa mwanamuziki namba 1 wa hafla hizo. Na kila nikienda kufanya nikikutana naambia kaka, najifunza vingi kupitia wewe kwenye hafla hizi, mimi kwa sababu so taalamu sana mambo haya. Lakini kakaangu Mpoto yeye anaposimama pale kunakuwa kuna viongozi na watu wenye uwezo wengi. Hata kama siku tu mfukoni anaweza kusemea, kuzungumzia juhudi za mama rais wetu alizofanya katika sekta ya afya, katika jambo hili, juhudi za Benjamin Mkapa, lakini pia kuomba wadau wachangie. Na hiyo pia ni moja sababu ya kumuomba kakaangu, naomba kakaangu, tuomba tukualike kwa sababu tunajua nguvu ya sauti yako, nguvu ya maneno yako. Profesa, humu ndani kuna vijana tofauti tofauti ambao ndimi zao zina nguvu na ushawishi mkubwa sana. Na ndio maana kaomba sana nikasema nitafurahi kama tukiwalika vijana tofauti tofauti, kuna wafanya biashara, ma CEO humu ndani, wakurugenzi wa makampuni tofauti tofauti. Kuna kila aina ya kijana wa Kitanzania mwenye nguvu kwenye sekta tofauti tofauti. Namuona kakaangu Koi, kuna wachekeshaji humu wenye nguvu kubwa sana na ushawishi wao ni mkubwa sana, na wanaipenda hii taifa, wanaipenda hii nchi, lakini mara nyingi wamekuwa pengine kuna taarifa hawazipati kiwepesi kuweza nao kuchangia, na naamini wengi wangependa kuchangia, kwa sababu mimi nimeona wengi wakifanya CSR mambo tofauti tofauti kwa fedha zao mkononi, kutoka mfukoni, kwa wao kwenda. Kila mmoja wetu aliyokuwepo hapa, profesa, tamanio lake na yeye kesho na kesho kutwa kusema aliweza kuigusa Tanzania katika nafasi aliyoipata. Na ndio maana mimi nikawaomba wawepo, waje, watazame, lakini pia kuwaomba kwa pamoja tuliokuwa humu ndani na wengine wanaotazama nje, Na wengine ambao pengine tulialika wakubahatika kufika, kwa pamoja tukaenda kulisemea hili, kuliombea hili kwa watu tunawafahamu, ili kufikia target ambayo Benjamin Mkapa mmeiweka katika kusaidia watoto wenye matatizo hayo. Vingi vimezungumzwa, nisingependa niwachoshe, lakini mkurugenzi, ni kuahidi kwa niaba ya taasisi nzima ya Wasafi tutashirikiana bega kwa bega na hospitali ya Benjamin Mkapa kuhakikisha kwamba hili jambo linakuwa letu sote. Na naamini wengine pale hawako na maiki tu, ila mimi najua mioyo ya watu walioalika humu ndani kwa sababu tunafahamiana. Light kila mtu kimpa kipaza atakwambia mimi niko radhi kufanya. Wanafanya sana, pengine watu waone, lakini wanafanya sana. So naamini kabisa hawawezi kushindwa kufanya kwa hili na wako radhi kulifanya kwenye hili. Tashirikiana bega kwa bega. Unajua ukiacha mambo yote, yani hii ni nchi yetu sisi. Hapa ni nyumbani kwetu, hao watoto ni wetu. Kuna kesho na kesho kutwa kuna mambo ya figo. Umri wetu unaenda, mapresha kila siku yanakuja, na mitandao hii dakika mbili ukifungua peji umesema hivi, lakapiga pressure moja figo chali zikatusaidia.